Baada ya kukosa taji ya ngao ya jamii, Simba imeweka wazi kuwa watafanya vizuri na kuonyesha maajabu ya dunia kutokana na kuwa na kikosi bora ambacho kinanolewa na kocha mkuu Fadlu Davids. Ipo wazi kwamba kwa msimu wa 2023-24 Simba ilipishana na mataji yote ikiwa ni taji la Ligi Kuu Bara, Ligi ya Mabingwa Afrika na lile la CRDB Federation Cup, ambapo Ligi Kuu Bara na CRDB Federation Cup lilikwenda mikononi mwa wapinzani wao Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Kwenye ngao ya jamii ni nafasi ya tatu iligotea baada ya kupoteza mchezo wa nusu fainali ya kwanza dhidi ya Yanga kwa kufungwa bao 1-0 ambalo lilifungwa na Maxi Nzengeli, na iligotea nafasi ya tatu baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union ya Tanga, bao likifungwa na Saleh Karabaka katika mshindi wa tatu mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, ameweka wazi kuwa amewatazama wapinzani wote msimu huu na kuiona Simba ikifanya maajabu ya dunia. Mpaka sasa Simba ndio timu yenye wachezaji bora wenye viwango vikubwa mno. Kilichobaki ni mwalimu kutengeneza timu yenye mtiririko, muunganiko na maelewano ya pamoja. Eneo pekee linalohitaji nguvu mpya ya nje ni eneo la ushambuliaji, nalo viongozi wetu wanakamilisha mpango hivi punde. Wanasimba, tuwe na subira, tumpe nafasi mwalimu ya kufanya kazi yake. Tutakapoanza kula matunda ya furaha, kila mtu atapata tunda lake. Ubaya ubwela unaenda kukamilika, ni maneno ya Ahmed Ally. Kwa maana hiyo, katika eneo ambalo linakwenda kufanyiwa kazi kwa wakati huu ni eneo la ushambuliaji, ambapo kwenye mechi mbili za ushindani kwenye ngao ya jamii Simba imefunga bao moja tu, ilikuwa kwenye hatua ya kutafuta mshindi wa tatu dhidi ya Coastal Union. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.